Mtazamaji, je, unajua umuhimu wa kumnyonyesha mtoto wako kwa muda wa miezi 6 bila kumpa chakula chingine chochote kile? Baadhi ya kina mama humu nchini wameshindwa kuwanyonyesha watoto wao wachanga kwa muda unaostahili baada ya kujifungua. Walioathirika zaidi ni wanawake katika maeneo ya mijini, lakini katika eneo la Baringo kina mama pia wamekumbwa na changamoto zikiwemo zile za kitamaduni ambazo zimewazuia kutowanyonyesha watoto wao kama inavyohitajika. Kamche Menza aliwatembelea baadhi ya kina mama hao na kutuandalia taarifa yake.
Ni siku nyingine maalum kwa kina mama hawa waliojawa na furaha katika eneo la Poi, Baringo Kaskazini. Siku mojawapo ya kina mama kuendeleza shughuli za kliniki katika eneo hili, ambapo kina mama hukusanyika kupata fursa ya mafunzo ya jinsi ya kuwalea wana wao wachanga.
Bila kuongezea maji, kuongezea chakula ingine, bila kuongezea dawa ya kienyeji.
Takwimu zinaonyesha kuwa ni idadi ndogo tu ya wakazi katika eneo hili walio na ufahamu wa kuwanyonyesha watoto wao wachanga kwa miezi 6 mfululizo bila kumpa chakula chengine chochote.
Sasa.
Ya kwanza ilikuwa nikizaa na kumpa mtoto chakula kama maji, kama dawa ya kienyeji, na mtoto hakuna shida ya tumbo.
Kwanza sikunyonyesha miezi 6, nilinyonyesha miezi 4.
Majukumu mengi huwalemea wanawake katika eneo hili na kuwafanya kukosa muda wa kutosha katika kuwashughulikia watoto wao,
Sisi tunazunguka nyumbani tu, kazi yetu ni nyumbani. Umbwa, paka, kila kitu yenye inakongojea ufungue, ndio hiyo ni mama shughuli yote. Sasa kitambo gani niangalie mtoto na sina enough food ya kukula. Mtoto hata unakasirika, mtoto anakunyonya mpaka unaambia sasa wewe unaninyonya na baba yako hata huwezi kunisaidia, huwezi kunichinjia.
huku maswala ya mila na utamaduni yakizidi kuwakandamiza katika kuwatunza wana wao. Mara nyingi hulazimika kuwapa watoto wao wachanga dawa ya kienyeji kwa jina Sakitiet, hali ambayo tofauti na imani yao hupunguza kinga ya mtoto mwilini.
Sasa hiyo kwa anakaribia hapo, naleta dawa yake ya nyumbani sasa. Nasema sasa kwetu ndio hii dawa yetu ni hii. Sasa saa hiyo wanaanza kulisha mtoto.
Ndani mwa hospitali hii ya Kabarnet, mojawapo ya mafunzo ni jinsi ya kuwanyonyesha watoto, umuhimu wake, vilevile lishe bora kwa kina mama wanaonyonyesha.
Unashika hivi halafu unashika matiti yako hivi.
A group that will have mixed feeding. They are breastfed, alternative feeds are introduced. If you monitor their weights, their weights will be below the estimated average.
Even if you are engaged in other cause, express breast milk. But now there's that taboo in Baringo. They don't feel like expressing breast milk is good. They look at it as a taboo.
Na huku tukijumuika kuadhimisha juma la kumnyonyesha mtoto kote ulimwenguni, sio wengi walio na ufahamu wa umuhimu wa kuwanyonyesha watoto chini ya nusu saa baada ya kujifungua na kuendeleza hatua hiyo hadi baada ya miezi 6 bila kumpa mtoto chakula chengine kile.
Breast milk has antibodies, huh? And these antibodies boost the child's immunity. So these children are less prone to diseases. And studies have shown that children that are exclusive breastfeeding reduces child deaths by 13%.
Kamche Menza, KTN, Baringo.